Hai, hii ni The Mimic. Ni filamu unayoenda kuizungumzia ambayo inaelezea historia ya mama mmoja aliyekuwa anaishi katika uchungu mzito baada ya kuweza kupotelewa na kijana wake wa kiume katika mazingira ya kutatanisha, lakini leo hii analeta utata kwenye familia yake baada ya kuweza kumwokota binti mdogo wa kike msituni na kuweza kumleta nyumbani kuishi naye, na baada ya kuishi naye kwa muda akaanza kujiuliza maswali kama binti huyu ni binadamu kweli au la. Ni kipi kilichofanya mama huyu aweze kujiuliza maswali haya? Fuatilia kisa hiki ili upate kuelewa, lakini kabla sijaendelea, kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Hai. Leo picha yetu inaanzia katika mlima Jang ambapo hapa tunaona kapu wawili wakiwa wanaendesha gari huku mabishano yakiendelea, lakini katika safari yao ilipoenda mbele kidogo, leo hii wanagonga mbwa, na baada ya kugonga mbwa mwanaume aliweza kutoka na kumchukua mbwa yule ili aweze kwenda kumweka kwenye buti. Lakini baada ya kumweka kwenye buti, hapa tunaona mwanamke mwingine ambaye alikuwa anamuita ni mume, na hii tunaelewa ya kwamba huyu mwanamke aliyepo kwenye buti ni mke halali wa huyu bwana, na huyu mwanamke mwingine aliye naye kwenye gari alikuwa ni kimada wake. Hatuelewi ni kipi kimetokea, lakini baada ya pale tunaona mtu huyu akienda sehemu moja ambayo ilikuwa imewekwa ukuta. Baada ya kufika hapa alianza kutoa na kubomoa ukuta huu, lakini ukuta huu ulikuwa unaonyesha una makengele na kuonyesha kwamba ulikuwa umewekwa ulinzi wa kishirikina, lakini yeye hakujali, na baada ya kitendo kile aliweza kuutupia mwili wa mke wake mle ndani. Lakini baada ya kumtupia na kuweza kuufunga ukuta ule, na ndipo akaanza kusikia sauti ya mke wake ikimuita, na kwa hatua hii aliweza kushtuka na kuogopa, ni kivipi basi mke wake aweze kumuita, kwani yeye ni marehemu kwa sasa. Baada ya pale hatukuonyeshwa ni kipi kinatokea, lakini tunarudi mjini. Hapa tunamwona Heyong, Mihong pamoja na mtoto wao mdogo anayekwenda kwa jina Jung Ho. Leo hii wanaamua kuhamia katika mlima Jang, na hii ni kutokana na hali ya bibi wa Jung Ho kuendelea kuwa mbaya, kwani mzee huyu alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya uzee, maradhi ya kuweza kupoteza kumbukumbu. Na kwa hatua hii waliona ya kwamba kuhamia pembezoni mwa mji kutoka Seoul mpaka katika mlima Jang, hii itaweza kumsaidia bibi huyu kuweza kulikava haraka katika hali hii, lakini hata wao kuweza kulikava kwa haraka kutokana na tukio lililoweza kutokea miaka 5 iliyopita kwenye familia yao, ambapo waliweza kumpoteza mtoto wao wa kiume katika mazingira ya kutatanisha. Na kwa hali hii waliona ya kwamba wakiweza kuhamia huku basi wataweza kupata nafuu kwa haraka. Lakini leo hii bibi pindi alipokuwa ametulia nje ya nyumba yao alianza kusikia sauti ya marehemu dada yake ikimuita kutoka msituni. Bibi huyu aliweza kuogopa na kushangaa ni kivipi basi dada yake aweze kumuita kutoka msituni wakati ashafariki miaka mingi iliyopita, na ndipo akaamua kutimua mbio kuelekea ndani. Lakini hapa tunaona watoto wawili wakija katika nyumba ya Minhong pamoja na familia yake wakiwa na lengo la kuweza kumtafuta mbwa wao ambaye alikuwa amegongwa na gari usiku ule wa jana. Lakini pindi alipofika hapa na kuweza kupoteza matumaini ya kumpata mbwa wao, na ndipo akaweza kusikia mbwa wao akilia kutoka misituni. Kwa hatua hii, kwa kuwa alikuwa na shauku ya kuelewa ni wapi mbwa wao alipoelekea, waliweza kufuata mbwa wao mpaka msituni. Lakini pindi walipofika kule waliweza kukuta ukuta ule ambao walikapo waliweza kuubomoa. Na baada ya kufika hapa, watoto hawa wawili, mmoja wao aliweza kuingia ndani ili aweze kuelewa mbwa wao yuko wapi, na pindi alipochungulia tu aliweza kuvutwa na nguvu ambazo hazikujulikana zimetokea wapi. Lakini pindi alipovutwa na kuingia ndani, Mungu alikuwa ni mwema na alikuwa anawasimamia, kwani aliweza kuchoropoka na kutoka nje. Na kwa hatua hii, baada ya kutoka nje, aliweza kuchomoa mbio mpaka katika nyumba ya kina Mihong, na pindi alipofika katika nyumba ile na kuwaelezea watu hao, waliweza kwenda katika nyumba ile, na katika uchunguzi wao waliweza kukuta maiti ambayo imeharibiwa vibaya. Na baada ya tukio hili waliweza kupiga simu polisi na kuwapatia taarifa. Na baada ya taarifa kuwafikia askari polisi na kufika pale, waliweza kufanya uchunguzi na kuchukua maelezo. Lakini usiku ule ulipofika katika nyumba ya kina Heyong, aliweza kutokea binti mdogo wa kike, ambapo baada ya kufika pale Heyong aliweza kumchukua na kumweka ndani. Binti huyu pindi alipoingia ndani, huyu mama aliweza kumkaribisha na kumwogesha, lakini wakati anamwogesha aligundua ya kwamba binti huyu ana majeraha mengi katika mwili wake, lakini mama huyu hakujali, sababu alikuwa na upendo ndani yake. Aliweza kumkaribisha hivyo hivyo, wala kujali kuwa binti huyu ametokea wapi nyakati za usiku, na binti huyu basi alikuwa ni binti wa nani. Na baada ya pale mama huyu aliweza kushtushwa na kitendo cha kwanza ambacho alikifanya huyu binti, kwani aliweza kumuita mama kwa sauti ya mwanaye Jung Hong, na hii ikiweza kumshtua, na hivyo akaweza kumuuliza jina lake ni nani, lakini binti huyu aliweza kujitambulisha.
Na kusema ya kwamba yeye naye anaitwa Jong Hong. Lakini mumewe na Heyong hakuweza kufurahishwa na binti huyu kuweza kukaa hapa, na hivyo akamwambia mke wake ya kwamba aache kufikiria kuwa huyu anafanana na kijana wao ambaye walimpoteza miaka 5 iliyopita, na hivyo aweze kupiga simu polisi na kuwapa taarifa ya kwamba kuna mtoto aliyepotea, waweze kuja kumchukua na kwenda kumpeleka sehemu salama. Lakini mama huyu alikuwa mbishi kuweza kufanya hivyo na akaamua kuishi naye mle ndani. Lakini askari polisi waliweza kugundua pembezoni mwa ule mlima lile gari la yule bwana wa mwanzoni wakati filamu inaanza, na hivyo akaweza kumfuatilia na kumuita katika kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano. Baada ya kumuita pale, waliweza kugundua ya kwamba katika mlima Jang kuna kesi nyingi za watu waliopotea, lakini pia waliweza kupata picha mtoto mdogo toka mwaka 1980 katika mlima ule akiwa na baba yake. Hii iliwashangaza sana na kuanza kufanya uchunguzi wa hali ya juu katika mlima Jang. Lakini bibi leo anaamua kufunga vioo vyote katika nyumba yao, na hii alikuwa anajua ya kwamba, na hii ni baada ya kujua ya kwamba kelele ambazo zilikuwa zinamsumbua za kuweza kuitwa na dada yake ambaye ni marehemu, alijua zinaweza kutokea katika kioo. Na bibi huyu baada ya kufanya hivi, mwanawe wa kiume aliweza kufika na kuweza kutoa soltepu zote katika kioo kile, na baada ya kutoa, bibi huyu aliendelea kuitwa na dada yake ambaye ni marehemu, na kutokana kushindwa na ushawishi ule wa sauti ya mazimwi, aliweza kutoka mbio nyakati za usiku na kuelekea msituni ambako sauti inaweza kutokea. Na baada ya kwenda kule aliweza kutokomea, na baada ya kupotea mtoto wake wa kiume naye akaingia msituni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mama yake mzazi, lakini naye baada ya kuingia kule hakuweza kurudi, hivyo akawa amebaki Henyong peke yake pamoja na mabinti wawili. Lakini leo hii nyakati za usiku anaweza kufika shamani mmoja ambaye ni kipofu katika nyumba ya Henyong, na pindi alipofika alihitaji kuzungumza naye, na ndipo Henyong akaweza kuondoka naye huyu kipofu mpaka nyumbani kwake. Na pindi alipofika huyu kipofu akaanza kumhadisia historia katika mlima Jang, na hii akamwambia ya kwamba hapo zamani za kale kulikuwa kuna shamani katika mlima Jang ambaye alikuwa anaishi na binti yake wa kike mdogo. Shamani huyu alikuwa anamtesa binti yake wa kike mdogo, na hii ni kuweza kuridhisha mzimu katika mlima Jang anayekwenda kwa jina la Jansang Ban. Jansang Bang baada ya kuweza kumkolea huyu bwana na kumwingia sawasawa, aliweza kujitoa kafara yeye mwenyewe pamoja na binti yake. Tokea kipindi hicho cha mwaka 1980 katika mlima ule umeendelea kuwa na majanga, kwani shamani huyu pamoja na binti yake wao kazi yao ni kuweza kugeza sauti ya watu ambao ni marehemu kwa ndugu zao, na hivyo wakigeza sauti zile zinaweza kuwavuta ndugu zao mpaka katika mlima ule, na pindi wakifika katika mlima ule wanaweza kuwatoa kafara katika mizimu ya mlima ule. Na hivyo akaweza kumuonya Hiyong na kumwambia ya kwamba asiweze kumwamini binti yule wa kike, kwani akiweza kumwamini tu, cha kwanza atachukua macho yake, yani atakuwa kipofu, na pindi atakapokuwa kipofu basi hatakuwa na uwezo tena kuweza kurudi duniani, kwani ataweza kumchukua mpaka kuzimu. Na Miss Henyong baada ya kuhadisiwa historia hii aliweza kurudi nyumbani kwake mbio, na baada ya kurudi nyumbani alianza kumtafuta binti yake, lakini baada ya kumtafuta binti yake kwa muda aliweza kumkuta kwenye kabati akiwa na mtoto wa Jansabang, yule mzimu anayesumbua katika mlima Jang. Baada ya kufika kuwaona vile, aliweza kukumbuka maneno ya yule shaman ya kwamba asiweze kumwamini huyu binti, lakini mama huyu aliweza kumwambia binti yake aweze kukaa ndani, na hivyo akamchukua huyu binti wa Jansabang mpaka katika mlima Jang ili aweze kwenda kumtafuta mama mkwe wake pamoja na mumewe. Baada ya Miss Henyong pamoja na yule binti mtoto wa Jansabang kuweza kuingia katika ili kevu la mlima Jang, humu ndani waliweza kukutana na mambo ya ajabu pamoja na sauti za kutisha. Hakika mama huyu hakuweza kuamini kile alichokiona, kwani pindi alipoingia mle ndani alianza kusikia sauti za mwanaye ambaye alipotea miaka 5 iliyopita. Lakini binti huyu wa kike alimwambia kwamba siamini sauti yoyote inayotoka katika mlima ule, na kwa kuwa mama huyu alikuwa na uchungu na mapenzi mazito kwa mwanaye aliyepotea, pindi alipokuwa anakaribia kulegea na kuweza kurespondi katika ile sauti iliyokuwa inamuita kutoka mlimani, na ndipo mumeo alipotokea na kuanza kuvunja vioo vilivyopo ndani ya ule mlima. Alifanikiwa kuvunja vioo vyote mpaka kile kioo ambacho alikuwa anaishi ule mzimu wa Jansabang. Na baada ya kitendo kile waliweza kutoka mle ndani, lakini pindi alipokuwa anatoka, Miss Henyong aliweza kusikia sauti ya mwanaye aliyepotea miaka 5 iliyopita ambaye alikuwa anaegezewa na yule binti aliyeingia naye katika lile kevu. Na kwa kuwa uchungu wa mwana ujuae mzazi, mama huyu aliweza kurespondi kwenye ile sauti, na ndipo akaweza kuchukuliwa na mzimu wa Jansabang na kubaki katika mlima ule. Lakini mumeo aliweza kufanikiwa kutoka katika ule mlima na kuweza kuchukuliwa na askari polisi, lakini alitoka akiwa kipofu, kwani macho yake aliweza kuyapoteza. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu. Usikose vigongo vingine vitakavyofuata.